BMP TV Professional Update.
Welcome ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena tunazidi kukuletea update nono kabisa na ambazo zinazidi kufahamisha mambo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Says the Mr. Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa, na huu ni muktasari wa habari. Kitona, jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yadhibiti Kitona. Bukavu, benki ya Bukavu Center yaanza kuvunjwa. Nzibira, wazalendo wakwamisha njia kabisa na kutokubali kumvukisha Joseph Kabila Kabange. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ujaribu kufahamu mengi zaidi ambayo yako ndani ya update yetu hii ya leo. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo hadi mwisho utafahamu mengi zaidi, na mimi ni Says the Mr. Orange. Habari kamili. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako sasa hivi bado mambo yanazidi kupamba moto kabisa kwenye upande wa mashariki mwa nchi hiyo, ambayo sasa hivi bado hali ni tete upande mwingine, ambayo bado mambo hayajakaa vizuri kabisa, licha ya mambo ambayo sasa hivi ambayo yanazidi kuongelewa kuwa sahini ya amani tayari imetiwa, lakini kuna upande mwingine bado hakujawa mambo ya amani kabisa, kwa kile ambacho kila wakati kinazungumzika kuwa amani tayari imeshakuwa, lakini bado haijakuwa, ila tu ni upande wa serikali kuu ndio kitu kile ambacho wanachokifahamu, ila kuna namna fulani ambayo uhakika wa mambo unazidi kuja naonekana, kwa sababu mpaka tumekuja kuona hapa jeshi la FARDC limeamua kuingia mzigoni na kuamua kufanya kazi hii hapa ya kutaka kuweka amani mashariki mwa nchi hiyo, na moja ya kazi yao, na mpaka sasa hivi wamefanya kitu cha kujitambua na kuamua kuingia mzigoni wao kama wao na kufanya kazi hiyo hapo ambayo iko hapo mahafa kama na hayo maeneo hayo hapo ambapo sasa hivi wamefika na kujaribu kudhibiti maeneo hayo, na hivyo sasa hivi M23 haiko tena maeneo hayo. Jaribu kusikiliza kwa undani zaidi.
Ye moko ancien militaire, tozolanda ye ntina suka.
Tina suka aumbi biso awa.
Akimi.
Oh, desek desek. Bamoni deja bayike deja toza likolo ya Kitona, ngomba ya Kitona wana toza awa
Ngomba Kitona yango tokoti deja ya makasi kutu eza te.
deja. Tozali. Tozali. Papa bana ye wana azocoordonner kaka
Charge.
Ashakimbia deja chef des opérations aza wana. Toza deja likolo ya ngomba ya Kitona, Major Masumbuku, tata bana 34 16 Anaconda 4 kaya. Tozali tata bana deja toza likolo ya ngomba. Lebla umbi lebla tozali tata bana ye wana.
Bukavu Center ambako sasa hivi migogoro haiishi maeneo hayo ya Bukavu ambako kila kukicha kunakuwa hili na lile. Sasa hivi M23 wamezidi kujichimbia kwa undani zaidi kwenye benki ya hapo Bukavu Center, na hivyo kutaka kuiba rasilimali za nchi na kupitia hapo benki kuu ya Bukavu. Na hivyo jamii ya hapo imeweka ushuhuda fulani ya kuwa ishu hiyo imeanza kuanza asubuhi, na walikuwa tu wakisikia vurugu za kuvunjwa mle ndani, lakini mpaka sasa hivi bado hakujua matokeo yote ile ambayo wametoka nje au kutoka labda wametoka na vifurushi vya hela au nini, lakini bado tu masuala hayo bado yanaendelea kwa mle ndani. Kwa hiyo ni mambo ambayo bado yanaweka na utata fulani hivi ya huko Bukavu kwa waasi wa M23 kwa kutarajia kuiba rasilimali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini Hivi punde tulisikia kuwa saini ya amani tayari imewekwa. Na je, kwa upande mwingine tayari amani ndiyo hii ambayo inazungumzika hii leo, ambayo bado mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakujawa chochote kile ambacho cha kuonesha kuwa tayari amani imeshakuwepo. Bado wazalendo wanazidi kuhangaika huku na kule, bado wanajamii wanazidi kuteseka hapa na pale. Je, amani hiyo ambayo kila muda na kila wakati inazidi kuzungumzika iko wapi sasa? Na hivyo serikali kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi, kwa kile ambacho aliruhusu yeye kwa kutiwa saini kwa hapo Washington kwa chini ya usimamizi wa nchi ya Marekani. Lakini nafikiri kuwa saini iliwekwa ni kwa sababu ya mashariki mwa nchi, lakini pia mashariki mwa nchi ndiyo bado mpaka sasa hivi bado wanazidi kutaabika, na ndiyo kile ambacho wachambuzi wengi wa siasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliongea kuwa saini hiyo imewekwa si kwa amani ya mashariki mwa Kongo, bali ni kwa nia zenu nyie ambao mko huko kwa juu huko Kinshasa, na ambao nyie mnataka kuweka rasilimali zenu kupeleka kwa Rwanda na Rwanda jaribu kuwapa amani, ila hakujawa kile chochote ambacho Rwanda tayari amejaribu kufanya hivyo, lakini bado kunazidi kuteseka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hapa hivi ni Bukavu ku Banque Centrale, Banque Centrale ya Bukavu. Vraiment iko sa vile biko na bomola mule bayomba biko na bomola. Depuis busubuhi tuko nasikia makuu biko iko sa biko na bomola coffre fort. Njo pale Banque Centrale ile pale mu avenue de la Poste biko na bomola kabisa. Depuis busubuhi biko na gonga gonga mule. Njo pale kama munasikia biko na gonga gonga pale depuis busubuhi kabisa, iko sa baisha tenter kubomola coffre fort bina bashinda.
Na kile ambacho kila wakati wanazidi kuongea kuhusu waasi wa M23 ambao sasa hivi wanapewa shutuma za kuungwa mkono na jeshi la Rwanda. Kwa nini tuhuma hizo kila wakati Rwanda izidi kukataa kuwa wao hawahusiki na waasi wa M23? Lakini pia na kwa nini wakubali kutia saini? Kwa sababu wao tayari wamekataa shutuma hizo na kusema kuwa hawahusiki kabisa na waasi wa M23. Kwa nini waweke saini na wakati ambao jeshi ambalo linazidi kusumbua mashariki mwa nchi ni jeshi la waasi la M23? Je, wamekubali au je wa tayari sasa wamejiweka wazi na kukubali kuwa tayari wanashirikiana na jeshi la M23? Basi kwa kile ambacho tayari kinazidi kuendelea chini ya usimamizi wa Alliance Fleuve Congo ambao tukiongelea ni Corneille Nangaa, kwa kile ambacho nao pia wanaweka ushirikiano mkubwa katika jeshi la M23 hata pia kwa RDF. Hivyo ni mambo ambayo yanazidi kuendelea na kuweka utesi mkubwa sana kwa jamii ya huko Bukavu hata mashariki na kusini kwa ujumla. Na hivyo ndugu zangu, tujaribu kuwa na upeo wa mambo ya kuona mambo fulani, kwa sababu tulivyo chini ya usimamizi wa Corneille Nangaa na pia kwa kushirikiana pamoja na RDF, majeshi ya kutoka Rwanda. Lakini mpaka sasa hivi rasilimali ya watu wa Bukavu ambao bado inazidi kuibiwa kwa waasi wa M23 ambao bado wanazidi kushikilia mji huo wapo, na kwa kile ambacho kila wakati wanazidi kukitetea wazalendo ni kile cha kutaka kuwa majeshi ijaribu kutoka maeneo hayo ya Bukavu pamoja na Goma, lakini bado kuna kile ambacho tayari bado wazalendo wangali na kifelia cha kuingia Bukavu ili kuwasha moto kama na huo, na kila wakati kuna machimbo tu fulani fulani ambayo waasi hao wanazidi kujichimbia, kwa sababu hata muda ambao wazalendo waliingia kwa Bukavu walifanya msako wao na kujaribu kuweka mambo bayana na kutaka kuwa M23 isionekane kabisa katika mji wa Bukavu, lakini kuondoka kwa wazalendo tena, basi huko nyuma maafa bado ni yale yale, na hiyo ni kuonesha kuwa tayari kuna maeneo ambayo bado wanazidi kujichimbia na kutaka kuwa basi wao wakitoka wanarudi tena katika mji wa Bukavu na wanazidi kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu wajaribu kuwa macho patapo taarifa ambayo inahusu kwa waasi hao, jaribu kutoa taarifa mapema ili shughuli hiyo izidi kuongelewa kwa ujumla na izidi kufanyiwa kazi. Basi huko ilikuwa ni Bukavu. Tujielekeze huko Nzibira ambako wazalendo Wamezidi kabisa na kuweka mkazo kuwa hawawezi kumwachia Joseph Kabila njia wazi. Na kwa mantiki hiyo ambayo kila kukicha adui anazidi kuja na mbinu mpya ya kutaka kuingia kabisa kiundani zaidi katika mahali ambako ni chimbo chimbo kidogo za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako kuna rasilimali kubwa sana za nchi, ambako sasa hivi waasi wanazidi kuingia kidogo kidogo huko Nzibira. Lakini kwa mantiki hiyo wazalendo wamezidi kuweka msimamo
Jambo jambo ndugu.
Jambo sana.
Sawa, habari gani?
Okay, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante. Kama tunapatikana hapa ni kupitia hii kitu fulani yenye ilipatikana hapa Max ya Nzibira. Ni makuta yenye ilitoka Bukavu kama 23 basoda benye bako ku position avancée balikamata ile makuta yenye ilikia sensibiliser bazalendo benye banapatikana mu axe ya Nzibira, sababu adui alishatafuta njia ya kuingia Nzibira ilishindikana kwa masasi, njo Kabila anagabula franga ya kufanya sensibilisation kwa bazalendo kusudi bamupatie njia, na wakati ile franga ilifika mutere, basoda benye balikuwa kwa maposition avancée bakakamata ile makuta, na wakati balikamata, mie General Maesha Kasha Simba wa Nkutu, ikaonekana ni regroupe benzetu ba viongozi ya magroupe za arme benye bako hapa Nzibira na commandant régiment wa FARDC Nzibira na chef de sous groupement wa Kanyola na chef de centre wa Nzibira. Na wakati tulifanya uchunguzi tukaita kwenye telefone, sababu kulikuwa manimero zenye zilikuwa ku telefone, sauti ikasikilikana kama ni ya M23. Tukabaita tukabambie bakuye bakamata ile makuta, bakakatala, wakasema hawezi fika, kuna sauti ni ya Kinyarwanda. Na ni pale pale tulikamata mpango ya kusema tukamate ile makuta tuyuzie basoda chakula baikule, sababu ile franga ilishagabuliwa ku maaxe za mingi, haiko hata Nzibira kwa kwenye njo wanaituma, zingine bako wanazituma Mamwenga, zingine wanazituma Shabunda na zingine ziko zinaenda Kalehe. Na ujumbe tunapana ku population yetu na kubazalendo kote kwenye zile franga zitapatikana, bakamate bakule, ni mali ya nchi yetu, na tutaendelea kuwapiga na bajikaze waendelee kutuma tu kile zenye tutakuwa tunakamata tutakula. Hakuna siku yenyewe tunaweza trahir nchi yetu wala tutumike na mjinga mwenye kwa natukula nchi yetu. Hapa tunapatikana ni General Maeshe, ni General Ngandu, ni General Mubangu, ni commandant régiment Colonel Copernic, ni chef de sous-groupement Jile. Hapa kunapatikana ba viongozi ba mingi mingi, chef de centre Salmo na General Daudi iko hapa na General Josue iko hapa na General Kafuma naye iko hapa. Shie wote tuko hapa tunakamata decision ya kupatia basoda zile franga baziuze chakula na basha ziuza chakula, na tunapana ujumbe kubaja de renseignement bajikazi kila kwenye batasikia zile franga ziko, basifichike, bafikishe ile ujumbe mahali ni mahali zile franga zikamatike na basoda yetu bazikule chakula, sababu ni za adui, na utaendelea kumupiga na ndio zitapatia basoda force ya kumupiga, sababu ni ravitaillement militaire. Asante.
Okay, tunashukuru sana, asante.
na kuongea kuwa hii ni nchi yetu, hatuwezi tukafanya mchezo na nchi yetu, na hatuwezi tukataka tuwe na ukaribu na mtu ambaye anazidi kutupiga kiundani zaidi. Lakini hapo hivyo wakiwa wanamwongelea Joseph Kabila, na hapa tu tukikumbuka kuwa Joseph Kabila ni mtu ambaye sasa hivi kwa huko Bukavu anazidi kufanya mambo makubwa na ambayo sasa hivi anakuwa anaenda naaminika kidogo kidogo kwa huko Bukavu kwa mashauriano ambayo anazidi kuyatenda. Lakini tukikumbuka kauli ya wazalendo kuwa waliweka msisitizo kwenye barua yao kuwa watu msijaribu kumsikia huyo, kwa sababu kuna mengi tu ambayo ameyafanya na hayapaswi kusaulikiwa, na hata aje na wema gani Hawawezi wakamsahau kwa ile miaka yake 18 aliyotawala kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi hayo ni mambo mojawapo ambayo kila kukicha yanazidi kuumiza watu vichwa, na mtu akikumbuka matendo kama na yale, basi Joseph Kabila anakuwa hana cha kwake kabisa. Lakini tuliona tu akiwa anazidi kukusanya watu, anakuwa anazidi kukusanya watu na kufanya nao mashauriano na kusikia maoni yao kwa kile ambacho wanazidi kukiona kwa mamlaka ambayo yako sasa hivi, mamlaka ya Felix Antoine Tshisekedi wa Tshilombo. Lakini kikubwa tu ambacho wanazidi kuongea wazalendo kuwa basi amejaribu kutumia njia hiyo, lakini kwa upande wetu huku ambao sisi tuko hawezi kufika. Joseph Kabila alitamani kutumia nguvu ya kipesa kwa sababu kwenye njia ya siasa kidogo alijaribu kufeli kwa sababu ya kuona kuwa wazalendo na kweli wameweka uzalendo ndani yao. Basi alitumia mantiki ya kifedha na kutaka kuwaagizia kwenye senta zao zote ambazo wazalendo wamekaa. Lakini kwenye mantiki hiyo wazalendo pia hawakujaribu na wala hawakuwa na tamaa za kusema kuwa wachukue hizo pesa basi wazifanyie mambo yao ambao wanaoyajua wao. Walitamani zirudi na kuja kuona kuwa wakawasiliana na wale watu ambao waliowasilisha hela hizo kwa mikono ya wazalendo ambao walikuwa kwenye uwanja wa kivita, basi kuwapigia simu ili kuja kujulikana kuwa wanaongea na waasi wa M23. Basi ikawabidi kuwa kumbe ni hawa wezi, hii mali haiwezi ikarudi tena, acha tukae nayo sisi. Basi ikatumika kwenye njia moja au nyingine ya kununulia wazalendo chakula hapa na pale, na ndio kitu hicho ambacho wanazidi kukitumia. Na kwa kauli yao kubwa ambao viongozi walikuwa wamejikusanya kwa nia ya kuja kuweka msisitizo wa kuwa hela hizo zikija lazima zifanyie kazi ya wanajeshi wa kizalendo na kuwapa hamasa fulani ya kujaribu kuwapongeza kwa njia moja ama nyingine kwa kupitia hela hizo, kwa sababu wameongea kuwa hii ni rasilimali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukiwa tunairudisha hivi basi itakuwa tena kama vile sisi ni wajinga. Basi acha tuifanyie kazi hivi ambavyo tunavyoifanya. Na kupitia mantiki hiyo ambayo kila wakati neno hiyo inazidi kuongeleka, basi je, Joseph Kabila Kabange atakuwa anashirikiana na waasi wa M23 kwa kile ambacho kila kukicha kinazidi kuzungumzika? Basi weka komenti yako hapo ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, tuzidi kuendelea na kusikiliza mambo hapa na pale ambayo yanatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwenye mantiki hiyo, ikiwa ni kweli anashirikiana na waasi wa M23, nia yake ni nini? Ya kujisogeza karibu na raia wa huko Bukavu na kutaka kuwasikia kwa kile ambacho wanachokipitia mpaka kwa sasa hivi. Ni siasa ipi ambayo anataka kuitumia hapo na kutaka kujirejesha kabisa? Na tukikumbuka kuwa chama cha Joseph Kabila ni chama ambacho mojawapo kilikuwa na nguvu kwa hapo zamani, ila mpaka sasa hivi kimesimamishwa na kustopishwa, hakiruhusiki kabisa hata kuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu kwenye mambo ambayo wanazidi kuifanya Felix Antoine Tshisekedi anazidi naye pia kufanya mambo yake ambayo sasa hivi anaona kuwa basi wakienda kwa nguvu mambo yatakuwa yote yako bayana, basi waende taratibu taratibu ili mbaya ajulikane ni nani. Lakini kwa jamii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa wale ambao wanamfahamu kabisa ndipo Joseph Kabila, ni wale ambao wanasema kuwa huyu si mtu wa kusamehe, kwa sababu kwa miaka yake 18 tulioishi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi wengi walifariki na wengine mpaka sasa hivi wako kwenye maisha ya ukimbizi kwa sababu yeye tu ya kutaka kuingiza Wanyarwanda katika madaraka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndiyo chanzo ya vita mpaka sasa hivi mambo yanazidi kurindima huko. Ni vile tu kwa sababu kipindi kile Joseph Kabila alizidi kuweka Wanyarwanda mbele na kujaribu kuwaingiza kabisa kwenye mamlaka fulani hivi ya kiserikali ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi watu wakija wakikumbuka hali kama na hiyo, wanakuwa kabisa hawana nafasi ya kusema kuwa huyu mtu anaweza akasameheka. Lakini pia hivyo hivyo kwa kile ambacho alichoenda nacho kwa jamii ya Bukavu, mpaka wakampa muda na kutaka kumsikia na wakampatia kabisa na umakini fulani wa kumsikiliza maneno yake ambayo amekuja nayo. Basi kwa mantiki hiyo mambo yanazidi kuendelea kuwa freshi kwa upande wake yeye kwa huko Bukavu. Lakini tukija kwa upande wa huku ambako anataka kuingia kabisa kwenye wazalendo, ila wazalendo bado wamesimama imara na kuongea kuwa hawawezi wakaruhusu nchi ichezewe kihivyo. Na hivyo hiyo ni uhakika mojawapo wa mambo ambayo anazidi kuiongea au wanazidi kuiongea Wanajeshi wa kizalendo na viongozi wao kiujumla. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hii ni update ndogo tu ambayo tulitaka tushare na wewe hii leo na kufahamisha kile, kwa sababu kila wakati tunazidi kuahidi kuwa tupatapo update yote hile tutashare pamoja na wewe, kwa sababu kile ambacho tunachokifahamu sisi jaribu kifahamu na wewe. Na mimi ni Says the Mr. Orange, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Asante.
BMP TV Professional Update.